Wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala musijiingize kwa kutumia mikono yenu katika maangamivu. Unaona eh? Musitumie mikono yenu mukajiingiza katika shida, katika tabu, katika balaa, katika maafa na maangamivu. Aya hii inafanya kazi sehemu mbalimbali, wapenzi katika imani. Mbali na kwamba yule aliyeshindwa kwa sababu ya njaa kali na kiu kikali anaruhusika kwa kupitia aya hizi kwenda kula chakula au kunywa kinywaji kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake, lakini pia ni katazo kwa baadhi ya watu ambao wanatumia aina ya vitu fulani katika kujipelekea kuingia kwenye maangamivu. Mfano, leo kuna watu wanatumia sigara, na ukiangalia kwenye ile paketi ya sigara, wale walioitengeneza ile sigara wameandika maneno ya tahadhari. Tahadhari, sio? Yani maneno ya onyo. Wewe mwenye kununua na kuvuta umeandikiwa pale, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Sasa leo ushaandikiwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, unajitia hamnazo, unajitoa akili, unakwenda unanunua sigara unavuta, hali ya kuwa sigara ile inakupelekea kwenye maangamivu. Maangamivu ya kwanza, unaharibu mapafu yako haya. Haya mapafu ambayo uko nayo, wakati unavuta sigara unakwenda kuyaharibu. Na ukitaka kuyajua hayo, wallahi simama na mtu ambaye anayevuta sigara katika upande wa swala, simama naye tu, imamu afike ghairi lmaghdubi alaihim wala dhallin, itikieni pamoja eh? Amin. Alafu usikilize ile harufu inayotoka kwenye mdomo wa yule mvutaji sigara. Harufu ile imepitia kinywani kwake tu, lakini harufu ile inatoka ndani ya tumbo lake. Maana yake vilivyomo ndani ya tumbo vinaharibika, ndio mpaka upelekea harufu kali kutoka mdomoni. Tumeelewana Kiswahili lakini hapa eh? Sigara ile inakwenda kuharibu maini pia. Lakini watu ukiwaeleza haya maneno wanaona kama ni stori za paukwa na pakawa, mpaka mtu yaje yamkute. Sasa baada ya kumkuta ndio anakumbuka shuka kumekucha, mbu washamuuma, baridi ishampiga. Asubuhi sasa ndo anaivuta ile shuka, wakati maradhi tayari ashayapata. Maana yake anakuja kujuta sasa, lau kama ningesikiliza yale maneno, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, leo afya yangu ingekuwa imeimarika, nisingekuwa kwenye mazingira haya. Mbaya zaidi, leo vijana wanatumia jaba, wanatumia mugokaa. Huo ndo ukweli wa maneno. Wewe ukikasirika pasuka tu, lakini ukweli tutausema tu. Ule mugokaa ambao unaotafuna usimeze kwanza yale mate. Naomba wakati unatafuna yako mazito mazito yale mate yateme chini. Unapoyatema yale mate ya mugokaa yanakuwa kama mfano wa gamu. Jiulize, kama unapoyatema yale mate nje yanakuwa kama gamu, ndani yanakuwaje yale mate? Lakini leo watu ukiwaambia mugokaa ni haramu, wanakwambia aya iko wapi? Wanahitaji aya kutoka kwa Allah inayothibitisha ya kwamba mugokaa ni haramu. Aya inakutosha tayari. Musijiingize kwa kupitia mikono yenu katika maangamivu.
Yale ni maangamivu na maradhi mnajitafutia. Leo ukiangalia kuna vifo vya haraka haraka. Wakati wa nyuma ukiwauliza wazee wanakwambia wallah, mtu anaweza kufa leo hapa, watu wakakaa miaka 5 hawajasikia mtu amefanya nini, amekufa. Lakini leo nenda kwenye baadhi ya misikiti ya mjini ukaangalie kule, swala moja kuna swaliwa majeneza karibu 5 7, watu wanakwenda kuzikwa. Shekhe, yote ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeletewa vitu ambavyo tunaona vina faida kwetu, kumbe vina madhara kwetu. Kwa aya hii nasema kwa kinywa kipana, mugokaa ni haramu, mairungi ni haramu. Kwa sababu gani? Kuna madhara makubwa pia yanapatikana kwa wanaokula mugokaa na mairungi. Miongoni mwa madhara hayo, vijana wengi leo wanapoteza nguvu za kiume wakiwa bado wadogo. Mtoto wa kiume aliyekamilika kwenye tendo la ndoa anatakiwa aende raundi 3 mpaka 4 mpaka 5. Lakini vijana wengi wa kileo tendo la ndoa anakwenda raundi hii tena kwa kujikaza, lina hema kama dude bovu. Kwa nini mkeo asiwe na mpango wa kando ikiwa fimbo unomchapia haimridhishi? Huo ndo ukweli wa maneno, na wapo wenyewe hapa. Hii ni dawa, ukipewa hiyo dawa kama ni chungu meza upone, na kama ni tamu imeze pia upone. Usiseme ustadhi bwana ameanza kutuingilia, fungeni milango nisiingie. Lakini vijana wengi leo nguvu za kiume hawana. Mtu anakwenda raundi hii moja, akiambiwa na mkewe vipi? Ah, ngoja nipumzike baadaye kidogo, mashine imekata hiyo. Lakini angalia upande wa pombe pia. Pombe inamuingiza mtu kwenye matatizo, Sheikh. Muangalie mtu anayekunywa pombe yukoje, maini yanakuwa marehemu. Tuelewana vizuri eh? Muangalie midomo yake, muangalie mwili wake ulivyo. Hata kama utamuona ana afya, lakini ule mwili wake huwa umevimba vimba, kuonyesha ya kwamba afya yake aliyokuwa nayo sio salama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na musijiingize kwa kutumia mikono yenu katika maangamivu. Mimi nimewahi kumshuhudia mtu ambaye shekhe kwa siku ana uwezo wa kuvuta sigara pakti hata 2, na pakti zenyewe alikuwa akivuta ni sigara za Embassy, sijui kama siku hizi zipo Embassy, na alikuwa ni muadhin wa msikiti shekhe. Ilimpelekea mpaka kwenda kupigwa bomba. Kwa sababu gani? Tumbo limechafuka, viungo vimeharibika. Na mzee baada ya kufanyiwa jaribio hilo la kusafishwa hakuchukua muda, aliaga dunia. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kuto kuyafanyia kazi maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala.